Na walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Samburu wametishia kushiriki mgomo mwezi ujao na kutatiza shughuli za ufunguzi wa shule endapo tume ya walimu TSC haitawapa mikataba ya kudumu. Walimu hao pia wanashinikiza nyongeza ya mishahara na mazingira bora ya kufanyiwa kazi. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka maeneo ya Samburu.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Kwenye kikao na wanahabari, walimu hao wa shule za sekondari msingi wamepinga vikali nia ya tume ya TSC kuongeza muda wa kuhudumu kwa mikataba isiyodumu.
Recently, the commission has said that they are going to extend the contract for another 1 year. And we are here to declare that we are against that intention by the commission. And we want to state very categorically, this contract was non-renewable and it should not be renewed.
JSS teachers are going through a lot. Others are in very, very insecure areas, and some of them comes from very far places. They've never been there. And then they are all engaged in contracts. Then again, the government wants to renew the contract. That is a very, I don't know how I can term it.
Aidha, walimu hao wanashinikiza nyongeza ya mshahara wakidai mshahara wanaopokea kila mwezi wa shilingi 17,000 ni finyu mno, hali ambayo inawalazimu kupitia hali ngumu maishani.
We have become liabilities to our loved ones because we cannot feed them, we cannot even help them. The salaries that we are earning cannot even sustain us for a week, bearing in mind the kind of economy that we have at the moment. So we want to ask the government to reconsider the amount of salaries. Actually, even other departments of government pay interns better than TSC 100 times.
The situations are frustrating. Some of us are working in very hostile environments in which the 17,000 salary cannot sustain us in these tough economic times.
We are not seeing anything to do with hardship allowance. These teachers are operating in extreme, very hard working conditions with hardships. We want the government to introduce hardship allowance also to their salaries.
Walimu hao wanapoibua lalama wanazopitia na wanazokumbana nazo kila kuchao katika kufanikisha utendakazi wao, wametoa makataa kwa tume ya TSC kwamba endapo tume hii haitawapa mikataba ya kudumu ifikapo Januari, watakuwa wanatatiza shughuli ya ufunguzi wa shule.
If they are not going to revert that intention, we are going to go on strike in January because the commission had promised to transit those teachers who are on contract or to permanent and pensionable basis.
Ni vilio vinavyoshamiri kila pembe ya taifa hili, na hivyo kibarua kinachosalia ni kwa tume ya TSC kuhakikisha kwamba inaingilia kati na kutatua masaibu haya. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.